Kachukue fomu, kachukue kadi ya chama. Acha kushangaa shangaa. Mdomo huo unajua kuongea sana, watu washakuona huyo anaanza kuhamasisha watu. Ndio hela zinapatikana hivyo, ndio unajiingiza ingiza hivyo. Mwisho wa siku unashangaa uko juu. Kila kitu nyinyi mnarudi nyuma, kila kitu mnarudi nyuma, dhambi, dhambi, dhambi. Ipi sio dhambi? Yaani mtu akishakuwa serikalini tu anaona hatendi haki. Mtu akisha, jamani, wako mapolisi watakatifu kabisa. Na msisahau kwenye Biblia, polisi mmoja alionyesha maajabu. Mnakumbuka?
Yes.
Alimwambia Bwana hivi na hivi mtoto wangu anaumwa, si ndio? Akasemaje? Sema nini?
Neno.
Sema neno moja, mtumishi wangu atafanyaje? Atapona.
Tapona.
Yesu akamwambia, wewe ni afande na unaonekana una cheo. Ngoja mimi nije nyumbani kwako. Akasema una haja, mimi huwa nawatuma watu.
Yeah.
Yaani ana cheo, anatoa maelekezo kwa watu. Huwa nawatuma watu maelekezo, anakwenda. Na wewe yani mimi sina hadhi ya wewe kuingia kwenye dari yangu. Sema tu neno hili moja, mtumishi wangu atapona. Maandiko anasemaje? Yesu akasema sijaona Israeli nzima mtu mwenye imani ya namna hii. Nani huyo? Polisi. Unayemdharau wewe. Ana imani na Mungu wake mpaka Yesu anashangaa. IPM naye na polisi, tuwapigie makofi kwa mara ya mwisho basi. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa kanisani ukawa huna imani. Halafu mtu anatekeleza majukumu yake huko akawa na imani kubwa na Mungu kuliko wewe unayeshinda kanisani. Kwa sababu imani sio kushinda kanisani. Imani ni namna gani wewe unamwamini Mungu unayemwamini.
Yes.
Kwa hiyo siasa sio dhambi, sawa?
Amen.
Siasa sio dhambi. Tunataka wabunge humu, tunataka madiwani, makatibu kata, wenyekiti wa serikali za mitaa, tunataka watu wa siasa humu ndani ya kanisa.
Oh yes.